Yo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kujuzana taarifa kutoka Jado Trend. Unajua limekuwa zungumzio sana la huyu Selemani Mwalimu pamoja na Stephane Aziz Ki. Ni mechi tatu sasa zimepita kama sikosei, ni mechi tatu ambazo zimepita hatujamuona kwenye game. Imekaaje? Sasa majibu yote ya maswali yako wewe kama mtazamaji na mshabiki, mshabiki wa Young Africans au ni mshabiki wa Simba, unahitaji kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Hapa hapa Jado Trend uendelee kupata update zote ambazo zinaendelea kwa upande wa Yanga pamoja na Simba Sports Club. Unajua leo kuna mechi kubwa sana dhidi ya JKT na Young Africans pale saa 12 jioni. Kutakuwepo na hiyo mechi ya Young Africans pamoja na JKT. Sasa hii imekaaje? Ni mechi kubwa sana ambayo ina mkutano dhidi ya Yanga pamoja na JKT. Ni mechi kubwa ambayo inaenda kuchezwa KMC Complex. Ni mechi ambayo itakuwa ni ya mkutano sana. Kwa upande wa Yanga itakuwa ni mechi ya nne. Kwa msimamo wa ligi sasa hivi Young Africans yuko nafasi ya tatu, anayeongoza pale ni Simba Sports Club, afuate Azam. Sasa majibu yote ya maswali yako leo tunayo hapa Jado Trend. Unajua limekuwa zungumzio sana tangu asajiliwe Selemani Mwalimu pamoja na huyu Aziz Ki. Hatujawahi kuona kwenye game au pale tu kwenye amshamsha za kwamba wapo hata benchi, hapana. Sasa imekaaje? Sasa kuna mazungumzio mengi sana kwa upande wa timu zote hizi mbili, kwa upande wa Simba Sports pamoja na Young Africans. Lakini nikutoe tu hofu kwamba leo hawa wachezaji utawaona kwenye mechi, lakini kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini leo rasmi utaenda kuwaona wakicheza pale Young Africans. Lakini kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanasababisha wakae benchi. Ukiangalia kama Selemani Mwalimu alikuwa bado hajamalizana na Simba Sports Club. Unajua huyu alikuwa ni mchezaji ametokea katika klabu moja huko Morocco. Kwa hiyo alikuwa bado ana mkataba, na sio kwamba bado ana mkataba, hata sasa hivi bado ana mkataba, lakini alikuja tu Simba kwa mkopo. Sasa Simba Sports Club ndio ilikuwa timu pekee ambayo ilikuwa inaruhusiwa kumchezesha Selemani Mwalimu, Sele Gomez. Sasa walipokuja kumchukua Young Africans ilikuwa kama vile surprise, alikuwa bado hajatolewa kwenye mfumo wa Simba na ile timu ambayo inamiliki ilikuwa bado haijamruhusu kucheza na timu yoyote. Kwa hiyo kulikuwa na mambo baadhi na inabidi sasa hivi Simba ndo ilikuwa inamlipa mshahara hata kama alikuwa anachezea kule, lakini sasa hivi sasa inabidi Young Africans ilipe Simba na bado imlipe na Selemani. Kwa hiyo hili ni zungumzio kubwa sana kwa upande wa Young Africans, au ni hasara kubwa ambayo imejitokeza, lakini ndio hivyo katika ushindani au upinzani hasara waga zipo. Na hayo yote yamezungumzwa rasmi na msemaji pamoja na wachezaji baadhi. Kama unamuona hapo Mushiri amezungumza wazi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini sasa hivi mambo yapo sawa. Tukirudi kwa Stephane Aziz Ki, huyu ni mchezaji wa kipekee sana kutoka Burkina Faso. Mchezaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye taifa lake pamoja na hapa Tanzania. Huyu mchezaji amekuwa ni mchezaji wa kihistoria sana kwa upande wake tu tuseme. Mimi katika ufuatiliaji wa mpira, mtu ambaye ashakuwa na tabia kama za Aziz Ki, so za kinizamu, lakini sio kwamba tabia za mbaya au vipi, ni mmoja tu, alikuwaga ni Morrison. Morrison baada ya kuachana na, alianziaga Yanga, akaachana na Yanga akaenda Simba, akarudi Yanga. Alipoachana na Young Africans, nadhani alinunuliwa Geita Gold, kama hivi. Sasa alikuwa na tabia yani ya kwamba ikiwa inacheza Young Africans lazima na yeye atakuwepo pale kushuhudia ile mechi. So alikuwa na tabia kama hizo. Sasa Stephane Aziz Ki ni jinsi gani Yanga imemlea, imemtunza, yani mpaka amekuwa na mapenzi ya kwamba yupo radhi kuitumikia Yanga hata kama bila mkataba. Sasa imekaaje? Aziz Ki kurudi Yanga sio kwamba labda ilipangwa, lakini mapenzi yake ya timu akaona kwamba ana hamu sana kuitumikia Young Africans. Ni timu ambayo anaipenda, timu ambayo yupo radhi kuitumikia kwa jinsi yote. Alafu Kulikuwepo na mambo fulani ambayo yalikuwa bado hayajakamilika kwa upande wa timu ambayo ilikuwa inaitumikia. Sasa hivi mambo yamekaa vizuri na tutaendelea kujuzana kwamba imekaaje. Na pale saa 12 pale KMC tutaenda kushuhudia mechi kali, mechi ambayo ina mvutano mkubwa sana kwa upande wa hapa kwenye ligi ya NBC. Sasa make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani au notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trending. Sisi ni kituo cha habari, tutaendelea kujuzana na tutaendelea kupatiana update zote ambazo zinaendelea. Endelea kuenjoy. Na mwisho wa picha kuna mazungumzo yote ya Selemani Mwalimu pamoja na wachambuzi wetu wale na wanani wasemaji wa timu zote za hapa Bongo. Sasa endelea kufurahi, endelea kuenjoy. Tupo na wewe, tutaendelea kuwa na wewe. Bye bye, tukutane tena.